Mafanikio ni mchakato. Nimejifunza mengi kutoka kwa watu. Kwa nini tunasema ni mchakato? Haihitaji haraka sana, yanahitaji uende taratibu taratibu kwa mipango. Tunafundishwa mambo ya kuweka malengo, tunafundishwa mambo mengi ya jinsi ya kuweza kupata taarifa na maarifa tunahitaji, tunafundishwa misingi ya majadiliano na kadha wa kadha. Lakini tunahamishaje yale tunayojifunza kwenye mazingira halisi? Na tunachukuaje muda kuamini kabisa kwamba ni safari ambayo tutaifikia taratibu? Ni maswali ya msingi ya kujiuliza. Sasa watu wengi ambao tunakutana nao katika maisha ni watu ambao wanataka mafanikio ya haraka, kwa sababu watu wengi tunajadili mafanikio kwenye mtazamo wa fedha bila kujua kwamba mafanikio yanajengwa na vitu vingi sana kulingana na jinsi ambavyo wewe umeyatamani na kuyaona. Mtazamo wa mafanikio ni jinsi ambavyo mtu ameweza kuelezea. Kuna watu ambao wanazungumzia mafanikio katika nyanja ambazo yeye na jamii wataweza kuwa kwa pamoja kama familia, kama jamii. Kuna mtu anatamani kufanikiwa kwake ni kuwasaidia watu wasiojiweza. Kuna mtu anaamini kabisa kwamba kufanikiwa kwake ni kufikia hatua fulani labda katika shule. Kuna mtu anaamini kufanikiwa kwake ni kusoma vitabu 100 kwa siku. Kuna mtu anaamini pengine kufanikiwa kwake ni jinsi gani ambavyo ataweza kuhakikisha kabisa kwamba anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu pengine kuliko kuwa na kiume chote. Haijalishi unaangalia mafanikio katika picha gani. Lakini wengi wetu tunaamini kwamba mafanikio lazima kuwe na pesa nyuma yake. Hatukatai pesa iwe matokeo, lakini pesa isiwe msingi wa kufanya ufanye vitu ndani ya muda mfupi. Sasa watu wengi ambao wanaangalia mafanikio kwenye mtazamo wa fedha ni watu ambao wanakimbizana na pressure ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata pesa mapema bila kujua ni kwa kiwango gani wameweza kuiathiri jamii ambayo ikaona kuna value au kuna faida kwenye kitu wanachokifanya, ikaamua kuwapa pesa kama shukrani. Sasa matokeo yake ni kwamba mtu badala ya kufuata mchakato mzima, mtu badala ya kuwa mvumilivu, mtu badala ya kuwekeza kwenye kutengeneza product ambayo itakuja kumpa pesa kwa siku za baadaye, mtu badala ya kuwekeza kwenye watu wa karibu wenye thamani zaidi kwake, mtu anawekeza kwenye kukimbizana tu na kutaka kuiona pesa ya haraka haraka. Unaanza product leo, unaweka, una launch leo, kesho unataka uone faida. Haiko hivyo. Soko lazima likuangalie, lione unafanya nini. Soko lazima likupe muda wa kutathmini. Soko lifikie hatua lione kabisa kwamba lina uwezo wa kurudisha kitu fulani. Sasa tuyafuate hayo, tusikimbizane na kupata pesa za haraka ndani ya muda mfupi. Lakini pia inawezekana wengine wanafanya kwa muda mfupi alafu wakapata pesa. Lazima urudi uangalie wamefanya nini ambacho pengine wewe huwezi kufanya, na ikiwezekana ujifunze kutoka kwao. Kahawa haikutamani kabisa kukuona unakimbizana na unataka mafanikio ya haraka. Inatamani kuona unawezaje kufanikiwa kupitia kwenye mchakato wa kimaisha, uvumilivu na subira ambayo itakupeleka kuweza kuyafikia malengo yako. Ni kanuni ya msingi tu ya kuifuata, lakini ukiifuata pia ndani ya muda utaona kabisa kwamba fedha itarudi kama matokeo na mafanikio yatakuwa ni sehemu kubwa sana, na hatimaye haijalishi itakuwa ni wakati gani, utaweza kuwa na amani sana na furaha kwa sababu utakuwa umeyafikia malengo na umefanikiwa kiwango ambacho unakihitaji. Tunywe kahawa, tujadili kwa pamoja jinsi gani unaweza kufanikiwa kwa kufuata mchakato. Karibu sana.